Hii ni Majira ya Mungu Baba hapa YouTube. Karibu msikilizaji kwenye The Timeline of GODTHEFATHER. Leo hapa on the Timeline of GODTHEFATHER tunazungumza kwa nini Mungu Baba ndio amekuja juu ya nchi badala ya vile ambavyo tulikuwa tunaelewa au vile ambavyo tulikuwa tumefundishwa kuwa Yesu Kristo ndio angekuja kwa mara ya pili. Msikilizaji, hutaki kupitwa na hiki kipindi. Tutakupa uthibitisho kukueleza wazi kwa sasa Mungu Baba ndio yuko juu ya nchi. Mungu Baba ndio anayemiliki na anatawala na wenye haki, anatawala na uzao wake. Karibu kwenye kipindi. Asante. Kwa furaha kabisa napenda kukutangazia kuwa Mungu Baba ndio amekuja juu ya nchi. Tumeona kabisa Yesu Kristo aliwaambia kizazi hiki hakitapita mpaka hayo yote yametimia. Ukitaka kujua dalili za siku za mwisho kama jinsi ambavyo tulikuwa tunajua, usome hiyo Mathayo yote 24. Ukisoma Mathayo yote 24 utaona zile dalili zilishakuja na kupita. Lakini Yesu Kristo aliwaambia wale wanafunzi wake kuwa kizazi hiki hakitapita mpaka haya yote utayaona. Sasa niambie, kizazi hiko, Majira ya Yesu kizazi chake ilikuwa ni miaka 2000. Ndio maana baada ya mwaka 2000 wengi walijua ndio siku za mwisho, maana walitambua, dunia ilikuwa inajua hilo swala. Lakini watu ambao tulikuwa tumeokoka tulikuwa hatujui haya mambo. Yote yalikuwa ni vitu vipya kabisa kwetu. Lakini ndugu msikilizaji, leo umepata huu ufahamu, ujue hilo na ulitambue hilo kwamba mambo sasa yamebadilika, mtazamo umebadilika, amekuja mwenyewe chanzo cha mambo yote ambaye ni Mungu Baba, nafsi ya kwanza ambaye ilikuwepo kabla yoyote hajakuwepo. Ayubu anakwambia kwamba yeye anasimama mwenyewe, hakuna awezaye kumpinga, anafanya kile atakacho kukifanya. Kwa huyo ndio Mungu Baba, ni nafsi ya kwanza, anajua mlolongo wa mambo yote, anajua jinsi ya kukusaidia wewe, na yeye ndio aliyekuumba mimi na wewe. Yeye ndio anajua ni kitu gani anataka katika maisha yako, kusudi alilokukusudia wewe kuja juu ya nchi hapa ni jambo gani. Kwa sababu sasa hivi ni yeye amekuja, wenye haki ambao ni watakatifu, ambao pia ni uzao wa Mungu Baba, hawatakufa tena vile, hawatatolewa tena sacrifice vile ambavyo walikuwa wakitolewa. Mungu Baba mwenyewe ndio amekuja juu ya nchi, amekuja kupaondoa mahali pa juu pa Samaria. Kama wewe unavyoelewa, Samaria ni mahali ambapo watu walikuwa wametengeneza ibada zao, mahali kulikuwa na madini na madhehebu ambayo yalikuwa hayako serious kabisa kumwabudu Mungu wa kweli. Na nakwambia Mungu wa kweli ni Mungu Baba. Dunia nzima ilitambua kwamba iko majira Mungu Baba atakuja. Walijua hilo kabisa kwa sababu ipo imeandikwa kabisa katika Biblia kama ninavyokueleza waziwazi. Imeandikwa katika sauti ya Mungu Baba. Mungu Baba ndio aliyetakiwa kuja juu ya nchi. Kwa sababu hata Yesu Kristo katika Mathayo 24:36 aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia hakuna anayejua lango lile au siku ile, anayejua hayo yote atakavyotokea ni Mungu Baba. Kwa sababu Mungu Baba alijua tangia mwanzo, kama umefuatilia video ambazo nimeweka, kuwa roho chafu zilitangulia kuja juu ya nchi. Na akatambua kabisa chochote kile anachokiachilia, zile roho zinashambulia kuchanganya kanisa lake, kuchanganya uzao wake. Katika Yohana 4 mstari ule wa 23 mpaka 24, Yesu Kristo alimwambia mama Msamaria kuwa anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu Baba. Akasema kabisa Mungu Baba anatafuta watakaomwabudu yeye katika roho na katika kweli. Hiyo ndivyo ilivyoandikwa. Haikusema Yesu Kristo anatafuta watakaomwabudu. Yesu Kristo amekuwa wazi kabisa akieleza yeye ni mwana wa Mungu na alitumwa na Mungu kuja kuokoa ndiyo dunia kwa majira ile, na wengi waliokoka. Mungu Baba amebadilisha mtazamo. Jinsi ambavyo sisi tulitarajia atakuja, ndivyo yeye amebadilisha ule mtazamo. Mungu Baba amekuja kwa njia tofauti kabisa, amekuja kimya kimya. Na kwa kweli kama huwezi kutambua, huwezi kutambua kwamba kweli Mungu Baba amekuja. Wengi wanajua Mungu Baba akija ni mangurumo na maradi na mabaragumu kama jinsi ambavyo tulizoea kutishiwa. Safari Mungu Baba amekuja kimya kimya, na alichokuja kufanya amekuja kutafuta uzao wake. Kwa sababu Mungu Baba ameona kwa miaka 6,000 amekaa, uzao wake umeteseka sana.
Umekuwa wewe mwenyewe ukisikia watu wakikwambia kuwa wale watu wazuri ndio huwa wanakufa. Sijui kama ulisikia hivyo. Yaani mwenye haki majira zote alikuwa yeye ndio kondoo wa kuchinjwa. Ndio alikuwa sacrifice ya wengine ili waweze kuishi. Lakini Mungu Baba amekuja amefuta hiyo. Sasa hivi Mungu Baba alipokuja amekufanya we mwenye haki kuwa ni matunda yake. We sio tena sacrifice. Kwa huwezi tena kuliwa na waovu. Wewe ni matunda ya Mungu Baba au ni tunda la Mungu Baba ambao ndio la kwanza amekuja kukutafuta. Kwa wewe sio tena official sacrifice ya wengine kuishi. Kwa hilo jambo limebadilisha mtazamo kabisa wa dunia, limebadilisha jinsi ambavyo dunia ilikuwa inatarajia, na ndio maana unaona mambo mengi sana yamebadilika. Ukikaa na channel hii tutakueleza hatua baada ya hatua ni mambo gani ambayo yamebadilika na vile ambavyo utaenda kuona mambo yatakavyoenda kuwa. Kwa sababu sasa hivi ni umiliki wa Mungu Baba. Na Mungu Baba mwenyewe ndio atakaye anayotafuta uzao wake. Sio eti wewe utaanza kuhangaika, jamani nitampata wapi Mungu Baba, itakuwaje? Wewe kama ni uzao wake atakutafuta, atakutambulisha kwako, atakaa ndani ya moyo wako. Wengi wanasema jamani, wewe umepata wapi haya? Kama nilivyokuambia, Mungu Baba amekuja juu ya nchi na yeye ndio ametupa ufahamu. Waovu hawataelewa yanayoendelea. Yaani maana dunia kama ilivyo dunia haitajua ni kitu gani kinaendelea. Watu wataendelea na mambo yao, lakini tu wataona mambo yamebadilika, sivyo ambavyo ilivyokuwa kama zamani. Utajiri tena hautakuwa unapatikana kwa kutoa kafara za watu, kutoa kafara za damu za watu. Utajiri sasa hivi unapatikana kwa haki. We kama utaenda kazini, utafanya kazi yako vizuri, Mungu Baba atakubariki na utaona mafanikio. Utajiri sasa chanzo chake ni Mungu Baba mwenyewe. Hakuna chanzo kingine bali ni Mungu Baba peke yake. Kwa usipitwe na vipindi vyetu, wewe ambaye umekuwa msikilizaji na hata wengine ambao ni mara ya kwanza, tafadhali uendelee kuwa na vipindi vyetu, tukupe ufahamu huu wa jinsi ambavyo kanisa la Mungu Baba, mahali ambapo tumetoka na mahali ambapo sasa tupo, na ni mambo gani ambayo tunatarajia sasa hivi kutoka kwa Mungu Baba mwenyewe. Na sasa hivi ni maisha yakoje, ni tofauti gani ya maisha sasa hivi na yale maisha ambayo tulizoea kuishi kabla.